Kitabu cha Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro mlango wa 3. Hii ni sehemu ya pili. Kichwa cha somo la leo kinasema mbingu na dunia zitasukwa upya. Mbingu na dunia zitaumbwa au zitatengenezwa upya. Hii ni sehemu ya pili kama tulivyosomewa, tumekwisha somewa kuanzia mstari wa 11 mpaka mwisho wa mlango. Na ndio mwisho wa kitabu na ndio mwisho wa nyaraka hizi kutoka tunajifunza za Petro. Humo tumekaa kwa muda wa wiki 15. Sehemu ya kwanza, Petro wa kwanza tumekaa mle kwa wiki 9, milango ile mitano, masomo 9, na Petro wa pili milango hii mitatu tumekaa wiki 6, wiki mbili mbili kwa kila mlango. Jumla milango iko 10, masomo yamekuwa 15. Hili ndio la mwisho. Neema ya Mungu pia kwamba tumeweza kufika mwishoni mwa kitabu hiki cha mtume mkubwa kabisa wa Kristo, Petro. Amina. Basi katika kumalizia tunaangalia hii sehemu ya pili na ya mwisho, na kichwa tulichokiona ni habari za mbingu mpya na nchi mpya. Hizi habari sio ngeni, Wakristo ni vitu ambavyo kwao hawajali. Wakishasikia habari za kwamba Mungu anaenda kuwabariki na mapesa na majumba na viwanja na elimu na vyeo, wao wamemaliza. Hizi habari nyingine huwa haziwahusu sana. Na kuomba wewe na mimi tusiwe hivyo. Haya ni mambo muhimu sana. Haya ni mambo muhimu, ni mambo ambayo Kristo mwenyewe katika nyaraka, katika mahubiri, katika Injili aliyagusia mara nyingi sana kuliko hata huo utajirisho. Wakristo wameamua kujitafutia injili zao. Na ni kwa ajili ya uangamivu wao. Hata Petro anasema kwa ajili ya uvunjifu wao. Jamani wa Kristo, tuwe tayari kuonywa na kweli ya Mungu na tujifunze kutoka katika yale tuliodanganywa, tulioamua kujidanganya na kwenda. Ukipata nafasi ya kuambiwa kweli, ipokee kwa mikono yote miwili na kwa uzito wake na kwa heshima kubwa ya Kristo na neno lake. Amina. Kwa hiyo ukisoma katika, kwa hiyo tunaangalia, hatakuwa na kipengele, tutakuwa na kipengele tu hicho kimoja, ujumbe mmoja, mbingu mpya na nchi mpya. Mungu atazisuka upya mbingu na nchi, na sababu aliyoitoa ni kwa sababu iko kwenye mlango wa 13. Kwa nini aanze upya tena? Maana hizi za kwanza zilizopo ataziondoa. Sababu ameitoa kwenye mstari wa 13 mwishoni pale anasema tunategemea mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Kwamba hasa tuongelee dunia ambapo tunaishi sisi. Katika dunia hii iliyopo, mienendo yake, walimwengu, kanuni, sheria, utendaji, fikra, vitu kama hivyo vyote na haki na mifumo yake yote, hakuna Biblia inasema hakuna haki ndani yake. Kuna kumejaa dhuluma, hata kuwemo na haki ni haki binafsi, ni mambo tu lakini Mungu ni mkamilifu. Huu mfumo wa ulimwengu wa sasa haumpendezi Mungu kwa kila kipimo. Kwa Mungu anasema nyakati atakapo, kama alivyofanya wakati wa Nuhu kwenye gharika, mlango wa 6 kitabu cha Mwanzo, na kama alivyofanya wakati wa Lutu kwenye huko Sodoma na Gomora na miji ya jirani, ndivyo atakavyofanya kwa dunia hii. Kwa sababu aliyesema ni Yesu Kristo kwenye Luka 17. Hem, turejelee kidogo tuseme, je, hii hoja kwamba Mungu ana mpango wa kutengeneza upya nchi, kuondoa hii iliyopo. Pamoja kwamba tunaipenda sana. Pamoja kwamba watu wanaipenda sana kabisa kabisa. Biblia inasema msiipende hii dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, kwa maana yote yaliyo katika dunia, kiburi cha uzima, kiburi cha tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima havitokani na Baba. Biblia inatusema, inatutaka sisi tuishi hapa duniani kama wageni fulani au wapita njia fulani, wasafiri fulani. Imeandikwa. Imeandikwa, lakini wanadamu, na sio kwamba watu hawayajui, wanayajua lakini ni wanayapuuzia. Tu tunasema kweli kama ilivyo. Hakuna haja ya kujisifia kwamba sisi tumekuwa wacha Mungu sana. Jamani dunia imejawa na upendo wa Mungu na nini? Hapana, Biblia inasema anataka kutengeneza dunia nyingine na nchi na mbingu nyingine kwa sababu anataka haki ikae ndani yake. Nani yuko pamoja na neno hili? Amen. Kusoma katika kitabu cha Isaya, hebu sikia mistari ya kutisha kidogo iliyo kwenye Biblia. Kitabu cha Isaya tushakisoma, lakini nikurejeze pale kidogo. Isaya 24 nitakusomea kwa haraka haraka kabisa. Isaya 24:19 Biblia inasema, Dunia kuvunjika inavunjika sana. Dunia kupasuka inapasuka sana. Isaya 24:19 ndo niko pale. Isaya 24:19 na 20 anasema hivi, dunia kuvunjika inavunjika sana. Dunia kupasuka inapasuka sana. Dunia kutikisika imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Je, tukisema kwamba Petro anachosema, neno la Mungu linasema katika Petro na Isaya, katikati yao kulikuwa na miaka zaidi ya 700 hapo katikati. Je, wanaongea vitu tofauti? Hapana. Hapana. Yesu anasema kwenye Mathayo 24, anasema atakapokuja, anasema mbingu hazitakuwepo, zitakunjwa kama ukurasa, jua litatiwa giza, mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitaanguka na nguvu za mbinguni zitatikisika. Maneno kama hayo tunapoyasikia yanasema kila sehemu ya Biblia, wanadamu hawataki kuyasikia, wanataka wakimwona mwanasiasa amesimama yuko anawadanganya au mhubiri wa uongo, nabii anawaambia vitu vya uongo, ndio wanapenda kusikiliza. Twende hivyo na sisi? Hapana. Amina. Mimi nasema katika kitabu cha Isaya hiyo hiyo. Isaya 30 na tulikuwa kwenye 24, mtende kwenye 34 tusikie habari hizo hizo. Isaya 34:4. Tukisikia maneno haya tujue kwamba mpango wa Mungu ni wa muda mrefu. Sio vitu vya kusema leo tunasikia vita vina lindima huko na huko basi dunia inaisha. Sio vitu vya kuamka na kusikia kwenye vyombo vya habari. Ni vitu vimepangwa katika muda mrefu na mpangilio mzima wa Bwana wetu Yesu Kristo. Inasema katika vitabu vyake vyote na vyote vinakubaliana. Inasema katika Isaya 34:4, Biblia inasema Isaya 34:4 anasema na jeshi lote la mbinguni litafunuliwa, litafumuliwa, na mbingu zitakunjwa kama karatasi, na jeshi lake lote litanyauka kama vile jani la mzabibu linyaukavyo na kupukutika, na kama jani la mtini linavyo linyaukavyo na kupukutika. Anaendelea mbele mstari wa 5 anasema maana upanga wangu umekunywa na kushiba mbinguni, tazama utashuka Edomu na juu ya watu wa laana yangu ili kuwahukumu. Unaona kwamba matatizo habari zote zinaanzia kule juu kwenye makazi ya Mungu. Mungu anasema sitakuja tu moja kwa moja duniani, nitakuja nipanguliwe kuanzia huko mpaka chini. Ndicho anachosema. Itashuka. Anasema ataanza sehemu nyingi nyingi nyingine kabisa. Okay, tuendelee na Isaya pale pale. Tuko tunatafuta hoja za Petro, neno la Mungu hilo hilo, lakini tukili back up au tukiliongezea, tukilifananisha neno na huu ndio uhubiri. Ninajiandaa kufundisha somo jingine, ni nyongeza nisha ya hubiri ya hivyo, lakini nitarudia tena. Maana bado Mungu ametupa kinywa hiki na maarifa haya. Nitasema tena, kipimo cha kumjua mhubiri anayekwambia kweli na anayekwambia uongo ni kiwango cha maneno ya Mungu yanavyokubaliana kwenye kinywa chake. Maneno ya Mungu kwenye Biblia. Kutoka hapa mtu akaanza kukwambia alivyooteshwa, alivyoviona na nini. Ni rahisi kudanganya hivyo. Lakini linganisha Isaya, linganisha na Petro, linganisha na Ufunuo, linganisha na hiki, vyote vinaongea kitu hiki kimoja. Na vyote vinatoka kwenye sio kinywa changu huyu. Mimi kazi yangu ni kuyafunua na kuambia yaliyoandikwa na kukusomea basi na kukufafanulia kidogo. Na hii mistari bila kufafanua inajitosheleza. Inajitosheleza. Isaya 65:17 Biblia inasema. Isaya 65:17 wakati ukijiandaa kwenda Ufunuo, lakini Ufunuo sitasoma sana leo. Isaya 65:17 Biblia inasema hivi. Anasema, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni, lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi ni viumbavyo, maana tazama naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake furaha. Anasema natengeneza vitu vipya, vile vya zamani vimezeeka. Na ni tabia ya Mungu. Sio vimezeeka maana yake vimeharibika.
Mungu alipokuwa analeta gharika, aliangalia akakuta kizazi alichokiumba, kwanza akajuta. Akajuta. Akajuta kwa nini amemuumba mwanadamu. Kwa nini ameniumba mimi na wewe? Je, ni maneno mepesi ya kusema? Hapana. Haya maneno ni wengi mepesi, lakini kwa sababu nakuwa nayatoa kwenye Biblia nitayasema. Na ndani yake ukichunguza hata kama ni mashutumu ya Mungu ni nini, yanakuwa yamejawa furaha, yamejawa matumaini, yamejawa anatumia neno shangwe. Au maneno haya yanakuchukiza. Yesu aliuliza wanafunzi wake akasema, "Je, neno hili linawakwaza?" Aliwauliza wengine Petro akasema, hata kama ni kitu kwa sasa enda wapi? Tuende kwa nabii akatudanganya tena, akasema. Okay. Kwa hiyo tunaona kwamba na ukisoma kwenye Ufunuo mlango wa 21 wote ule, na hiki kitabu tushakubiri kwa neema ya Mungu. Anasema tazama nikaona mbingu mpya na nchi mpya na Yerusalemu mpya ikishuka kutoka juu kwa Mungu. Ni. Kwa hiyo tunaona Petro leo hatuanza kusoma mistari yake japo tumeshasomewa lakini hatuanza kuifafanua. Tunaona Petro anaongelea mambo yanayoongelewa na Biblia nzima. Na wakati mwingine kama tuna macho sisi wanadamu tunatoka tunaonaona mambo yanayoendelea. Labda kama tuna masikio pia tunakuwa tunasikia nasi yanayoendelea duniani. Hoja kubwa ni nini? Ni kuteketezwa kwa dunia ya sasa. Kuteketezwa kwa dunia ya sasa. Biblia inasema atatumia moto, anasema vitu vitayeyushwa. Ukisoma kwenye Ufunuo ni mioto mioto ile. Kile kitabu cha mwisho kabisa cha Biblia kile. Ni habari za mioto, mioto na nini, nyota zikianguka, jua likichoma na nini, ni maangamizi. Vile vitu vina nguvu kuliko hizo nyuklia mnazosikia zinatishia wanadamu. Vile vya Mungu vina nguvu zaidi. Na makusudi ya mistari ya sura hii au ya maandiko haya au kipande hiki cha maandiko tunachokisoma leo wala sio kwa ajili ya kututishia. Kwanza ni mimi binafsi huwa naona ni amani.
Amina.
Ni furaha. Yaani ni maneno ambayo ninaweza nikiyasoma nikasikia amani sana kuliko nikisikia Mungu ananiambia kwamba nitawabariki na vitu hivi hivi na hivi. Hapa vyote ni vya Mungu, ni vizuri, lakini kuna vingine vinatupa matumaini ya uzima wa milele.
Amina.
Yana uzito mkubwa zaidi. Hem, tuende katika ile mistari, ilikuwa ni kama utangulizi kidogo lakini tuende kwenye ile mistari. Mstari wa 11 anasema hivi. Basi okay, alikuwa ameanzia kuanzia mstari wa 10 tulioishia wiki iliyopita. Hapo katikati kama kuna mawasiliano mistari ile inaongea lugha moja. Hem tu back up kidogo, turudi nyuma kidogo tuanze mstari wa 10 anasema huu tulihubiri wiki iliyopita lakini ndio unatupa hoja ya wiki ya leo, ndio unatufungulia mlango. Anasema lakini siku ya Bwana inakuja kama mwizi, katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Ukisikia maneno kama hayo haraka haraka ujumbe ambao nataka kutuambia hata huku mbele kidogo ni kwamba basi tuishi katika hii dunia kwa aina fulani kama kimachari machari. Msishikamane sana na ile dunia. Msiingie katika mahubiri yenu ikawa asubuhi, mchana na jioni, Jumatatu mpaka Jumapili, mwaka Januari mpaka Disemba ni kuongelea mafanikio yenu kwenye hii dunia. Kwa sababu anasema yenyewe dunia yenyewe kwanza hata kabla Mungu hajaleta mkono wake, wanadamu wanatosha kuichoma wenyewe. Wanachomana. Ah, ndio sio? Yeah. Yani okay, tuchukulie mtu ametoka hapa akaenda akawekeza Dubai. Si ndio kuna mji wa Kiarabu unaitwa Dubai, maarufu sana. Ukawekeza okay, ukasema sasa hapa nile ni shibe, mali zangu zipo, kwanza niko kwenye mji wenye fedha na nini. Alafu asubuhi na jioni ukasikia Mwisraeli ametupa bomu lake pale nyumba, hata vipande hujui vimeenda wapi. Moja kwa moja nasema jiwekeeni hazina zenu mbinguni ambapo nondo hawali wala wevi hawaingii, labda nyuklia nazo haziwezi kubomoa. Je, Mungu ametuambia kwamba tusifanye chochote hapa duniani? Hapana. Hajasema hivyo. Alisema sehemu nyingine Paulo anatukumbusha anasema na mtu aliaye kama vile halii sana. Na mtu aitumia hii dunia kama haitumii sana.
Labda mtu ana nasaba nzuri, ana watoto, ana mume mke, ana maisha mazuri, napo asijisikie kafika sana. Au anaangalia mbele zaidi. Na kufundisha somo moja zamani kidogo kabisa. Sio zamani kidogo kabisa, ni zamani sana. Muda umepita sasa. Nilikuwa nasema kuishi duniani tukiwa tumekazia macho mbinguni. Tuangalia tukiwa tumekazia macho kwenye umilele. Leo hii watu wamekazia macho kwenye hivi vya leo na kesho. Biblia inasema sehemu fulani katika Wakorinto wa pili 4 kule mbele kidogo mstari wa 17 pale 16 17 mpaka 18 anasema tusiviangalie vinavyoonekana bali vile visivyoonekana. Kwa maana vile visivyoonekana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Ile imani katika Kristo, lile neno lake, ule uchamungu, ule utaua ule. Ile vitu ambavyo hata mtu havioni. Lakini hiyo vitu vinavyoonekana nini? Magari mazuri mazuri yanapita mengi. Mtu yuko radhi aache, yuko radhi aachane na imani yake, labda alizaliwa ni Mkristo, atupe pige teke akafanya makafara kusudi aongeze idadi ya magari. Na ni sehemu kubwa ya Ukristo hata leo. Kwa hiyo unaona kwamba ndiko anarejea ya kuanzia mstari wa 10 na inaanzia huko vitu vya asili kuunguzwa na kufumuliwa ili kusudi viondoke aweke vingine. Mstari wa 11 sasa ndio tulikuwa tunaanzia sasa. Anasema basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa, hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utaua. Mstari haujaisha, bado naendelea, lakini ni mstari wa 11. Hoja haijakamilika. Ngoja tuhubiri vile mambo katika hiyo hoja ambayo haijakamilika. Tutakamilisha mstari wa 12. Anasema kwa kujua hayo yote yatakayoipata dunia na yatakayokupata wewe na mimi. Kwa sababu Mungu hatashughulika na vitu vya dunia akaacha watu wake. Watu walio katika dunia nao anashughulika nao. Kimsingi hapo ndiko anakoweka uzito katika vile viumbe vyake vile. Leo hii Wakristo huwezi kuambia kwamba kuna hukumu ya Mungu ina. Na ukisema wanaisema kidogo siku ya msiba ili kusudi kidogo wajisikie sikie na nini. Wakitoka pale wanasahau. Na hata wakiisema basi hawaichukulii umuhimu au hawachukui hatua stahiki. Huku mbele tutakuja kuona bila hata huko mbele twende tuangalie mistari inayojazia pale kwenye Biblia sehemu nyingine. Ukisoma katika Wakorinto wa pili mstari wa 5 na mstari wa 11. Mlango wa 5 mstari wa 11. Anasema tukiijua, knowing the terror of God. Tukijua hofu ya Mungu. Mambo ya Mungu yajayo, hukumu ya Mungu tukiwa tunaifahamu, anasema tunawavuta wanadamu. Kwa lugha nyingine tukijua kwamba haya mambo yanayokuja, hebu hubiri injili kwa mwanao, hubiri injili kwa mjukuu wako, hubiri injili kwa mtu mwingine ambaye yuko tayari kusikia. Ya injili ya nini? Ya wokovu. Kwa sababu Mungu ataanza kwanza na hukumu za nafsi za wanadamu. Korinto wa pili 5 pale. Paulo anasema sababu tunayohangaika na wanadamu ni kwa sababu tunaijua hatari ya Mungu. Anasema kwa maana, mstari wa 11 anasema hivi. Mstari wa 11 mlango wa 5 wa Korinto wa pili anasema basi tukijua hofu ya Bwana twawavuta wanadamu, lakini tumedhihirishwa mbele za Mungu, na maelezo mengine. Anasema kwa vile tukijua hofu ya Mungu na Biblia inasema vile vile sehemu nyingine, niunganishe mistari kusoma katika kitabu cha Ibrania mlango wa 10 na mstari wa 31. Ibrania 10:31 anasema ni jambo la kutisha kuangukia katika mikono ya Mungu aliye hai. Yesu aliwaambia watu waliokuwa wanamsikia, anasema msiogope, watu wanaweza kuua mwili tu basi. Labda ni wauaji, Labda ni mamlaka za dunia hii na madaraka za yake na nini. Anasema nitawaambieni wa kumuogopa ni yule, akimaanisha Mungu Baba, baba yake yeye mwenyewe. Ni yule aliye na uwezo wa kuua mwili na kuitupa roho katika jehanamu ya moto. Huku kunatisha zaidi. Kwa hiyo ndo anasema ni jambo la kutisha. Huku anasema tukijua hofu ya Mungu anavyotisha, tunawavuta wanadamu, tunawahubiria injili ya wokovu. Baadaye tutakuja kuona anasema tuwe na amani na Mungu wetu, tusije tukawa na kitu tunachodaiwa naye. Na sio kwamba ni kwa matendo yetu, hapana, ni ule utayari wetu kupokea kazi aliyokwishaifanya Yesu Kristo. Upatanisho alishaumaliza. Ni kupokea. Ni mfano wa mtu aliyefanya harusi ya mwanae mpendwa, akawakaribisha watu akasema mkija msije na mchango, msije na njooni mkale tu, wakakataa. Huwezi kusema kwamba kuna kitu alikuwa anakuja. Kwani mtu kaenda kwenye harusi ile ukishaandaliwa unaweza kusema nimeenda kufanya kazi yoyote? Unaenda kustarehe tu. Wakakataa. Wewe kwambie wokovu ni kwenda kwenye starehe ya Kristo alikwishaifanya. Na anayeikosa anasema mtupeni nje ambapo kuna wachawi na mbwa. Mbwa ni ndo mashoga, maki mbwa hawahusiki. Mbwa wana. Kwani mbwa wana dhambi moja kwa moja kwamba watahukumiwa kwa makosa yao? Anakuwa anaongelea mishoga. Sasa ndio jina lao. Anasema katika Ibrania 12:29, anasema Mungu wetu ni moto ulao. Huku nyuma anasema ni hatari kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Anasema tukijua hofu ya Mungu tunavuta wanadamu. Anaongeza maneno kwenye Ibrania anasema Mungu wetu ni moto ulao. Biblia inasema pia Yesu mwenyewe akisema akifundisha, anasema katika Marko 9:46, anasema ni mara mia. Nani anasikia maneno haya? Wewe unafuatilia kutokea mbali, naongea na wewe pia. Ni mara mia Yesu anasema ni heri mtu kuingia mbinguni. Anasema kama jicho lako likikukosesha, lingoe. Ni mara nyingi ukiwa chongo kuliko kuwa na yote mawili ukatupa katika jehanamu ya moto. Akaongeza pale ambapo moto hauzimiki na nondo hawafi. Kwani hayo si maneno ya kutisha? Ndicho anachokisema Petro hapa. Anaongea lugha moja na Bwana wake Yesu Kristo, anaongea lugha moja na Petro na Paulo, anaongea lugha moja nayo kwa sababu ni roho moja huyo huyo mwenye kutoa hili neno. Vipi maneno haya hayakuvutii? Kama hajakuvutia sijuti wala sijaja hapo kukuvutia. Sivuti yake. Najua maneno kimsingi. Mimi kwani nafikiri mimi sina akili? Mimi nikisema najua hayapendezi walio wengi. Lakini kwani tumeitwa nendeni ulimwenguni mkawapendezesheni watu? Anasema sehemu nyingine tutakuja kuona mbele kidogo, anasema mtalazimika hata kuwavuta kama kuwatoa katika moto, hata kama ni kumchomoa mkono. Ni sawa na nakwambia kwamba kama mguu wako ukosesha ukate, imara mia ungie ukiwa kigutu au mkono au mguu au ukiwa huna viungo, kuliko kutupwa katika mikono ya Mungu aliye hai katika jehanamu yake. Lakini yote haya Mkristo wakati mwingine au asiye Mkristo wote vile, kwa sababu wote njia hao ni moja kimsingi. Mkristo wa kweli ni mtu aliyemwamini Bwana Yesu Kristo kweli, sio wa na wakati mwingine ni vigumu sana mwanadamu kuweza kutambua hilo. Kazi yetu ni kupanda. Hivi ukipanda mbegu unaweza ukajua kwamba nitaamua katika mbegu 10,000 nilizopanda shambani mwangu na zote zitaota. Unaweza ukajua? Unaweza ukajua kwamba katika 10,000 zitaota 9,800. Utajua hazitaota hata moja. Je, utaacha kupanda kwa sababu hujui zitakazoota? Hapana, hiyo ni kazi ya Mungu. Kazi yako. Mungu ndiye achukue mbegu aende shamba akupandie shamba lako. Hapana, wewe na mimi ndio tunayopanda. Sasa kwa habari ya kuota na mvua na kukuza ni ya kwake. Lakini ile mbegu iliota kweli, zile zilizoanguka kwenye udongo mzuri, zilizoanguka kwenye mawe na nini, mradi ziliota. Zile zote, huyo ni Mkristo aliyemwamini Yesu Kristo. Huyo hukumu ya jehanamu, kuna mambo mengi, kuna mambo mengi, kuna dhiki itakayokuja kwenye uso wa dunia. By the way, leo nitaigusagusa kwenye somo la pili. Nitaigusagusa.
Leo kidogo tulitaka kudhani kwamba kutakuwa na hali ya mvua tushinde kusali. Amina. Haya tuendelee. Kwa hiyo unaona turudie pale 11 kwa sababu ndio uzito wa somo ulipo. Tusome mstari wa 11 anasema basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika maeneo mtakatifu na utauwa. Sema hapa Petro anaongea na Wakristo ambao tayari walishaokolewa. Lakini kama tungeenda kwenye mtiririko tungesema imewapasa ninyi kwa sababu anaongea na Wakristo. Lakini tungekuwa sasa hatuhubiri Wakristo, tunahubiria na wasio wa Kristo. Kinachoanza pale ni kumwamini Bwana Yesu Kristo na kupata ule wokovu. Lakini baada ya hapo ni kuyaishi maisha yasiyo na waa. Of course tutajikwaa hapa na pale na tunajikwaa sana wanadamu. Lakini ukiacha hukumu ya Jehanamu ambayo kuishinda ni imani katika Yesu Kristo pekee. Lakini kuna mambo mengine hapo, kuna nyakati za hatari kabla ya kuifikia hiyo. Niwahi kufundisha somo nafikiri kabla hata sijafundisha kitabu cha Ufunuo, masomo mengi mengi tu sikumbuki mwaka gani. Mtiririko wa mambo ya mwisho wa siku za dunia. Mambo ya magonjwa, vita na njaa. Ndani ya hivyo vita vingine mnavyoona ona nyewe wenyewe. Mingine wala huhitaji kudanga. Ukiona kama unaona huna macho huoni kinachoendelea, basi endelea tu na kusinzia. Taamshwa tu na parapanda. Lakini kiukweli vingine vinaonekana na vinaonekana wazi wazi. Kwa hivyo vitu hivyo havina uhusiano moja kwa moja na wokovu, vina uhusiano na mwenendo anaosema Petro hapa wa kweli, mwenendo wa utauwa na hofu na uchamungu. Wewe mwambie Mkristo aliyemwamini Kristo Yesu, huyo siku ya ile hukumu kiti cheupe cha Mungu Baba kiwa kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 20 kuanzia mstari wa 11. Huyo mtu hiyo hukumu alishaimaliza. Hana hata kutana wala haingii hukumuni Biblia. Lakini Mkristo huyo huyo aliyemwamini Yesu leo yuko kwa Karumanzina anatafuta vitu vya kuongeza biashara zake. Jioni yuko anaabudu masanamu kwenye makanisa ya wanadamu. Asubuhi yuko anafanya vitu hivi na hivi. Yuko amejichanganya, hana upande, hayuko si baridi si moto. Biblia inasema katika yale makanisa saba, kanisa la Laodikia. Mkristo huyo kama alimwamini Yesu hana ile hukumu ijayo, na huo ndo uaminifu mkuu wa Mungu. Lakini hapa katikati kwenye hizi nyakati za hatari, hizi nyakati za magonjwa, vita na njaa, Kristo anasema hata mkumbuka.
Amina.
Kwa sababu ni hukumu ya kimwili mwili, pambana nayo mwenyewe. Je, Mungu Kristo hashughuliki na mambo yetu ya mwili? Anapambana nayo lakini katika mienendo impendezayo.
Amina.
Kwani methali inayosema mtoto akililia
Wembe.
wembe fanya nini? Mpe. Kwani humpendi huyo mtoto?
Nampenda.
Lakini je, ukimwona anahangaika na wembe ukamwachia ukamkata damu kitoka, hata umia? Lakini mwacha umie, ikusudi atie adabu. Ndicho na Mungu anachosema. Ndipo anayoingiza habari za mstari wa 11, utaua na mwenendo wa utakatifu. Ndiko kuwa katika kanisa linalohubiri Biblia. Kuna faida gani we Mkristo na nyie imani zenu wanadamu kukaa katika dini unakaa miaka, okay, labda umeokolewa, I don't care, huko siongelei leo. Ninaongelea kile kinachohubiriwa leo. Leo ni mwenendo tu. Ambacho msingi wake of course ni ule wokovu. Kwa sababu hata ukiwa na mwenendo mzuri kiasi gani kama wokovu haupo, basi ni kupoteza muda. Nikawa na sana kuwa na magarasa mengi ya karata lakini huna mali hata moja. Kweli namba itaonekana unayo kubwa, lakini inajulikana kwamba utaliwa zote kwa sababu huna ushindi, huna turufu. Turufu ni wokovu. Lakini ngoja niulize, wale waliowahi kucheza karata. Nimeenda mifano ya ajabu sana. Mimi naache, ngoja niitumie hiyo. Wale waliowahi kucheza karata, ukiwa na turufu peke yake inatosha?
Lazima uwe na turufu na hizi nyingine nyingine za kudanganya danganya kusudi upate muda wa kuja kuweka turufu. Kwa hiyo lazima tuwe na turufu ya wokovu, lakini tuwe na haya mengine ya mwilini. Lakini kuwa na ya mwilini peke yake ni vizuri, lakini haitoshi. Je, ukiniuliza tuwe na nini? Tuwe na vyote, tuwe na turufu, tuwe na magarasi kwa pamoja. Na hiyo na huyo ndo mshindi katika michezo hiyo ya karata. Na muda wa miaka zaidi ya 20 sijacheza karata. Kwa hiyo nishaanza hata kusahau. Nilikuwa nacheza ujanani sana. Anaendelea na draft. Anaendelea mstari ule wa 12 anasema mkitazamia hata ije siku ile, kwamba mkienenda katika mwenendo wa utakatifu na utaua na uchamungu na ibada na kweli na maombi na vitu kama hivyo na zile silaha saba za Mkristo zilizo katika kitabu cha Efeso mlango wa 6 kuanzia mstari wa 10. Yaani ile mienendo ile. Anasema pamoja na hayo sasa anaendelea mstari wa 12, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza. Kuhimiza ni kufanya nini? Ni kutaka kitu kifanyike haraka, himiza himiza. Shasha, chap chap. Ndio sababu tunaimbaga wimbo fulani nasema, E Bwana himiza siku ya kuja. Kuihimiza ni kuitarajia. Mkristo mzuri hutarajia ujio wa Bwana wake.
Amina.
Kabisa. Mkristo mzuri. Daudi anasema katika Zaburi ya 130 anasema nafsi yangu, mstari wa 6 anasema nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi. Yaani ana hamu. Anasema katika Isaya 64:1 anasema Bwana pasua mbingu ushuke. Isaya 64:1 Bwana pasua mbingu uje. Dhuluma imezidi. Hebu nikwambie hiki kiwango cha uvaa uchi sasa umetoka hata mtaani umeenda kwenye mitandao zaidi. Nani ambaye asingetamani Bwana aje hivi vitu vikome kwa kweli? Kweli. Mtu ana uwezo wa kwenda akajirekodi katika maisha yake ya ndani ya sirini akaionyesha dunia kwa lengo apate pesa na anaweka namba za simu. Ndio sababu Isaya anasema Bwana ungeinamisha mbingu ukashuka. Tukakuona kabisa unakuja. Daudi anasema Bwana mimi nakungojea kuliko walinzi wanavyongoja asubuhi kupambazuke. Zaburi ya 90 mstari wa 13 anasema Bwana uje hata lini? Mwambie sio kitu kikubwa sana kwenye maisha ya Mkristo. Niseme ukweli kwamba tukae tunamlilia Kristo njoo njoo njoo. Mimi nafikiri kikubwa ni kujiandaa.
Amina.
Ni kujiandaa kwamba hata anasema akija asubuhi tuko sawa. Akija anasema kama akija zamu ya kwanza ya usiku, akija zamu ya nne sitatahayarika.
Amina.
Lakini ndani yake tuwe na shauku. Na hasa dhambi na dhuluma na uovu na uchafu. Yaani nilikuwa naangalia takwimu, na hiyo nitaziweka kwenye somo la leo la pili la baadaye. Takwimu za watoto wanaouliwa matumboni mwa mama zao katika kile kinachoitwa utoaji mimba. Sasa hivi kwa wastani kila mwaka kitu kama milioni 72 kwa mwaka ni watoto wanaouawa na kutolewa mimba. Milioni 72. Milioni 72 ni idadi kubwa kuliko taifa kama Tanzania. Na Tanzania sio taifa dogo kwa idadi ya watu. Huwezi ukaliita katika ni mataifa, ukitafuta mataifa 10, amini 50 yenye watu wengi hutaiacha. Lakini idadi kubwa hivyo ya watoto wanauawa duniani, milioni hizo katika rika tofauti tofauti. Wewe nikwambie wale watoto wanapokufa damu inamwagika. Hakuna mtoto anaweza kutolewa katika rika hilo tumboni wiki hizo miezi hizo Akawa ana maji maji tu peke yake, huwa kuna damu tayari na anakufa, anazikwa na damu yake.
Amina.
Nani anaweza kusikia maneno haya?
Amina.
Sasa Isaya akisema Bwana inamisha mbingu ushuke, pasua mbingu ushuke, atakuwa amekosea. Na Petro anasema na kuihimiza, kuiombea ombea, kuisema sema. Leo hii watu hawataki hata kusema. Akisema kama unatukumbusha, tuambie pe magari bwana. Tunahitaji magari. Kuna hem tuambie gari iliyotoka 2026. Ambayo ina paa angani na nini vitu. Tuambie hivyo ndio tunataka kusikia. Lita za damu tani kwa tani zinazomwagika milioni 72 kwa mwaka, watoto kama 200,000 kwa siku. 200,000 kwa siku duniani. Wanachomolewa kwenye matumbo yao. Kwenye viota vyao. Alafu uitegemee hii dunia, Bwana anakuja kutunyakua. Lazima kwanza wakamue. Kweli kabisa. Huwezi ukafua nguo alafu kaenda ukaianika na maji yake. Lazima kwanza kamwe kamue. Uisqueeze, ikauke, ndio inastahili kwenda kwenye kamba kunani. Wakristo wameloa chafu. Alafu anataka anakuambia kuna watu wanakuambia wanaitaga pre-tribulation rapture au unyakuo wa kabla ya dhiki kuu. Ni kujidanganya. Dhiki kuu, focus ya dhiki kuu ni Kristo wenyewe.
Amina.
Naweza kusema ndo ka mtihani kao kakubwa, ndo ka jehanamu kao. Mungu anasema tunapopita humo kwa utaua na kicho, basi anasema nitawaokoa katika saa ya majaribu. Anasema katika kanisa moja wapo la yale makanisa saba ya Asia ya Ufunuo. Anasema nitakuokoa, nafikiri ni kanisa la Thiatira. Nitakuokoa katika saa yako ya majaribu.
Amina.
Anapoongelea alipoua mtumishi wake Antipa. Anasema kwa sababu umeshika testimonies au shuhuda zangu, nami itakapokuja saa ya majaribu nitakuokoa.
Amina.
Nani mwenye kusikia maneno haya?
Amina.
Mimi nenda tukatuandae kawaite wengine waje. Mstari wa 13 anasema lakini kama ilivyo ahadi yake tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Kwa hiyo unaona kwamba msingi wote ni dhuluma. No, Mungu alipoiangamiza, alipoleta gharika kwenye uso wa dunia, mwanadamu kuna vitu vingi vilimuudhi. Moja nisifungue pale kwa sababu na maandiko mengi. Vitu vingi vilimuudhi, anasema dhuluma ilizidi. Mwambie dunia sasa hivi dhuluma ni nyingi sana.
Amina.
Ni nyingi kabisa. Ukianza na hao wasio na sauti wanaochomolewa matumboni mwao. Dhuluma ni nyingi sana. Vipi vitoto vinavyonajisiwa vikiwa vishakuja duniani? Vitu ambavyo vilikuwa, Biblia inasema mtu akikamatwa namna hii alikuwa anapigwa mawe mpaka afe. Sasa hivi ni kama yani ni sifa. Kuna watu wanaitwa si akina Epstein huko. Wameenda mpaka wanatumia wakuu wa mamlaka za dunia hii, marais wa mataifa. Wanaenda kwenye kisiwa chake huko, wanaenda kunajisi vitoto vichanga. Dhuluma hiyo.
Amina.
Mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema, mstari wa 14 anasema, kwa hiyo wapenzi. Tuko tunaangalia kichwa kinachosema Mungu atazisuka upya mbingu na nchi. Ataviondoa hivi. Na katika tukijua hilo, basi imetupasa kwanza kuhakikisha kwamba tuna haki katika hizo nchi mpya na mbingu mpya. Bado tunaipata kwa wokovu, kwa kumwamini Bwana Yesu Kristo, lakini mchakato wa kufikia hilo tukio hilo Kutakuwa kuna maangamizi mengi, mapigo mengi. Na sehemu nyingine anasema katika kitabu cha Isaya sehemu fulani. Chini nimekiandaa au anasema watakao uawa na Bwana watakuwa ni wengi. Yani Mungu ndiye atakuwa haina tofauti na maneno aliyosema Kristo mwenyewe kwenye Mathayo 5. Anasema anaposema ni Mathayo ngapi? Mathayo 6. Anasema msimuogope yule anayeua mwili. Ogopeni yule anaye uwezo. Anasema wa kutisha sio hao. Sio wala sio shetani na vyombo vyake na mifumo yake iliyo kwenye dunia ya dhuluma. Hii dhuluma ya dunia ni ya muda tu. Anasema mbaya ni hii ya baba yangu hii.
Amina.
Ndicho anachosema. Haina tofauti na anachokisema Yeremia, sio Yeremia ni Isaya nadhani. Anasema watakao uawa na Bwana ndio watakao kuwa wengi, idadi yake itakuwa kubwa. Nitafika huko baadaye. Anaendelea anasema turudi tuone, anasema kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii. Ukishasikia neno kufanya bidii, anayomaanisha ni huu ni kazi hiyo. Hilo sio tendo la kuokolewa. Kuokolewa ni imani. Imani haina bidii ndani. Kuna bidii lakini sio tendo la viungo. Ni bidii ya kiroho.
Amina.
Ni mambo ya kiroho na wokovu ni mambo. Lakini anaposema kwa hiyo fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Hiyo ni maisha yetu ya inasomana na mistari iliyotangulia. Maisha yetu ya kicho mbele za Mungu. Kicho ni nini? Ni lugha tu ya Kiswahili inayofunika funika, lakini jina jingine ni hofu ya Mungu. Kumuogopa Mungu.
Amina.
Kicho cha Bwana. Leo hii mtu hana hofu tena na kufanya vitu vyote na mke na mume wa mtu. Hapo ni upungufu wa hofu ya Mungu. Kwa sababu aliyesema hayo maneno ni Mungu, sio mwanadamu.
Amina.
Hofu ya Mungu ni kwamba Mungu kile kitu kakikataza. Kwa mfano Mungu akataza uvivu. Je, uvivu hatuufanyi? Bado tunaufanya, si ndio? Lakini hatufanyi, hatutakiwi kufanya comfortably. Yaani ukafanya tu kama vile hofu haipo, huna chochote, uogopi chochote, hapana. Siku labda umefanya fanya kwa uvivu, umetega tega kidogo, unajua kabisa hapa siko sahihi. Kesho nishokutwa au nijihimize, nijihimu, niamke niende kafanye kwa sababu Mungu haimpendezi Mungu kufanya uvivu. Nimetoa mfano tu wa kitu cha kawaida.
Amina.
Anasema kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, so humo kuna mapigo, kuna nini? Anasema mna jukumu la kuya muonekane kuwa na amani. Na amani ya kwanza kabisa ni wokovu ambao ni neno lilozoeleka kibiblia sana kutumia neno amani kimaanisha kwamba hatuna deni, hatuna hukumu. Anasema wala hukumu haiko juu yao, tuna amani na Bwana. Mtu ambaye hana hivi mtu akiwa na kesi anakuwa na amani? Hapana. Kama hatuna kesi na Mungu wetu, basi tuna amani na Mungu wetu. Ndicho anachosema. Lakini wewe dunia imejawa na kesi na Mungu. Mungu anasema sehemu nyingine anasema, lakini kwenye Isaya anasema I have controversy with my people. Yaani nina jambo na watu wangu hao. Nina jambo na watu wangu. Mungu anasema nina jambo na dunia hii. Mstari wa 15 anasema Anasema muonekane bila kuwa na mawaa. Maisha yetu. Leo hii kinywa cha mwanadamu, haijalishi ni Mkristo, haijalishi alikuwa kanisani asubuhi ya leo, haijalishi jioni anaingia kanisani, haijalishi uko kwenye mfungo. Mifungo yenyewe ni ya kutangaziana ambayo ni kinyume kabisa na maelekezo ya Mungu. Haijalishi chochote, lakini ni mtu wa mauongo, ni mtu wa masengenyo, ni mtu wa uchonganishi, ni na kadhalika. Bila hofu yoyote ile. Wana waamini, hofu ya Mungu inatusaidia kujipima mienendo yetu mbele za Mungu. Ukishasikia mtu amepoteza hofu ya Mungu, na sio hofu ya Mungu kwa maana Mungu hapana, hofu ya maandiko yake. Wewe mtu ambaye hasomi Biblia hana hofu ya Mungu. So hajali. Hajali naye. Mstari wa 15 anasema nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa. Mstari wa 15 Petro anamrejelea Paulo, lakini hoja iliyokuwa nayo kubwa ni habari anamuingiza Paulo kwamba na Paulo amesema hizo habari kwa hekima aliyopewa kwa Roho Mtakatifu yule aliyopewa ndio na mimi niliye nayo, ndicho nataka kumaanisha. Lakini anasema hivyo vitu Paulo naye kaviandika, ndicho anachosema Petro. Na ni vitu gani? Anasema ni habari ya kuhesabu uvumilivu wa Bwana kuwa ni wokovu. Alichokuwa anataka kumaanisha, na ameanza nayo kwenye mlango huu mwanzoni wiki iliyopita tuliona watu wanaokejeli wanasema sasa iko ahadi gani? Mungu alisema atakuja kuhukumu. Mbona mambo yamekuwa hivyo hivyo miaka na miaka? Huyo Mungu mwenye haya tuonyesheni huyo Mungu wenu yuko wapi? Mnatuambia. Paulo anarudisha hilo, analirejelea kwenye mstari wa 15 akisema muhesabu kama ule uvumilivu kule kwamba hajaanza kuchukua hizo hatua moja kwa. By the way, Mungu anaenda pole pole. Na no wiki iliyopita alikuwa anaongelea kwenye mstari ya mwanzo ya mlango huu wa 3 anasema kwake miaka 1000 ni sawa na siku ya jana kisha kupita. Lakini anasema kwa mwanadamu akiona Mungu anakawia, badala ya kuanza kukejeli na kukebehi na kudharau na kudhihaki, badala yake tulichukulie kama ni muda mwingine. Yaani ni sana mtoto ambaye kama mtihani labda ulikuwa anze saa 3 asubuhi akasema hapana tutaufanya saa 10 jioni. Hapo katikati sio muda wa kwenda kulala. Pumzika ndio, kula ndio, lakini ni muda wa kujikumbusha zaidi na kujiandaa zaidi. Ndicho anataka kusema Petro.
Amina.
Nani amekusikia maneno haya vizuri? Na uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu kama vile na ndugu yetu alivyokwisha kusema Paulo. Mstari wa 16 anasema vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo, katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo. Na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Ni sentensi ndefu yenye mambo mengi. Kwanza nianze na alipoishi. Anasema katika kupotoa potoa na kupotosha mambo ya Paulo na ya kwangu mwenyewe Petro, anasema na mambo mengine ya neno la Mungu hata ya Kristo na ya Musa yote yale na Zaburi na Daudi na nini. Anasema ni kwa ajili wakiapotosha wanafikiri labda kuna mtu anamkomoa, anasema ni kwa ajili ya uvunjifu wao wenyewe, uharibifu. Wewe mtu anapokataa wokovu unaweza kufikiri unamkomoa aliyekupa ile injili. Unajikomoa, ndio Biblia inasema. Biblia inasema kila mtu atachukua furushi lake. Mimi kwa mfano wakati mwingine kuna wakati nikiri tulikuwa tunapeleka injili mguu kwa mguu sana. Sana. Lakini baada ya kuona kwamba watu kama hawajalijali sana, nasema okay, sitawaacha ukiwa, ngoja nitawapa injili kwa maandiko, kwa teknolojia. Lakini wale watu wanadhani labda walikuwa wanakukomoa ukiwapelekea, hapana, wanajikomoa. Biblia inasema wao ni kwa ajili ya uvunjifu wao.
Amina.
Na uharibifu wao. Kwa hiyo kitu kingine anachokisema kwa mstari mmoja mrefu, mrefu kweli kweli. Mstari wa 16 ni mrefu sana, una mrefu sana. Humo mwingine anasema kwenye nyaraka za Paulo, kwenye maandiko ya Paulo kuna mambo ambayo ni magumu kuyaelewa. Kiukweli hasa katika Agano Jipya. Ukitafuta maandiko ambayo ni magumu kuelewa, wala sio ya Petro, sio ya Yesu Kristo, wala sio Injili za Yohana, wala hata hizi za Paulo, za Petro. Za Petro nazo ngumu ngumu kidogo. Lakini ngumu kabisa ni za Paulo. Ukichukua kitabu kwa mfano kama hata kitabu tulichokimaliza cha Wakorintho wa pili. Ukisoma pale unaweza kutoka mtupu, lakini kuna mahubiri mazito. Na ndiye anasema Biblia inasema katika Paulo huyo akiandika. Anasema jamani haya mambo hatuwezi, ngoja si nina muda au sina, labda ninao kidogo. Ngoja niende pale anachokisema Paulo mwenyewe ambayo Petro anamrejea anasema mambo ya Paulo jamani ukiyasoma unaweza kutoka mkavu. Hujaelewa. Kwa neema, je ni kwa akili zake? Hapana, anasema ni kwa neema alizopewa. Kwa hekima aliyopewa. Wewe Biblia sio gazeti.
Amina.
Wewe mtu mwingine anakuambia mimi nilipokuwa seminari tulisoma Biblia sana. Nifaulu, nilikuwa na A. Nilikuwa na A ya Biblia. Kuna mmoja aliwahi kunitambia. Nilikuwa na A ya Biblia. Nilifaulu sana. Multiple choice unachaguliwa Mungu ni A wa milele, B ni wa wakati mfupi. Z vitu kama hivyo vya kipuzi puzi eti ndio vinamfanya nadhani anajua Biblia. Biblia inasema hivi, hata kama ungezipata A hatuna shida, zipate. Jamani watoto mnaosoma Biblia pateni A, sijawazuia. Lakini rudini mkasome neno la Mungu kwa bidii na kwa roho.
Amina.
Kwa Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza wa pili 3 anasema the spirit of the letter and the kuna maneno fulani akimaanisha kwamba kuna roho wa Mungu ndani ya yale maandiko. Mtu anaenda kusoma Biblia, mimi siwezi nikatoka hapa nikaenda kusoma Biblia bila hata angalau kimoyo moyo kumuita Roho Mtakatifu wa Mungu anifafanulie anachokifundisha. Mtu mwingine anasema kwa sababu ni Kiswahili nakijua, alafu nilimetoka seminari nilikuwa na yeye, basi nishaijua Biblia. Kimuuliza vitabu mwanzo kuna kitabu kipi hajui, lakini ana A na anaijua Biblia. Simuulize. Wakristo hii si wakejeli, wakati mwingine ni vizuri kwa kejeli kusudi muone aibu. Lakini kiukweli rudi kwenye magoti, rudi kwenye mkabidhi Bwana njia zako. Ndiyo sababu Petro anasema Paulo akifundisha vitu vile hawavielewi, wanaishia kuvipotoa kwa sababu ya kutokujua. Maana kuna wapotoshaji wa aina nyingi. Juzi juzi sasa hivi kuna wapotoshaji nimekuwa najaribu kuwatafuta, je ni kwa ubaya mia kwa mia au ni kwa sababu labda ya kuna wapotoshaji wengi sio kwa sababu ya hawana makusudi ya ubaya. Ni kwamba tu hawajui. Kuna walimu wengi wanafundisha mashuleni, wanawapotosha wanafunzi na wanafunzi wanafeli, sio kwa sababu wale walimu wanataka watoto wafeli, kwa sababu wenyewe hawajui. Je hawataki kuwajibika kwa hilo? Wanatakiwa. Siku moja niliwahi kufundisha somo hapa nikasema kama hujawahi kusoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, usiifundishe. Oh, mtu mmoja akasema kwani nikifundisha kitabu kimoja ambacho nishakisoma? Kitabu kimoja hakijisimamii, kinasimama na Biblia.
Amina.
Na sio mara moja, irudie mara. Ukitaka kufundisha vizuri Biblia, ukiacha habari za Roho Mtakatifu ni wewe na Mungu wako. Naamini utakuwa na mahubiri, unamtaka Roho akufafanue. Lakini angalau kwa macho ya nyama, pitia hiyo Biblia mara tano mwanzo Ufunuo. Cover to cover inaitwa. Alafu anza kidogo kuhubiri, tutakuelewa. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 2 kuanzia 11 anasema hivi. Anasema maana ni nani katika binadamu ajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila roho wa Mungu. Lazima uwe na roho wa Mungu. Kama vile ambavyo mtu anaweza kujua kitu kilichoko moyoni mwako isipokuwa roho yako mwenyewe ndio anajua unachofikiria. Anasema vile vile huwezi kujua mambo ya Mungu usipokuwa na roho wa Mungu. Lazima upate roho. Na roho wa Mungu anapatikanaje? Kwa kumwamini Bwana Yesu Kristo.
Na kukiri jina lake na kupata wokovu. Alafu Biblia inasema anatupa arabuni ya Roho, anakaa ndani yetu. Ndiye anaweza kutufundisha na kutufafanulia yote. Anasema sitawaacha yatima, nitawaachia yule mfariji, naye atawakumbusha yote na kuwafundisha yote. Kwa hiyo unaona kwamba na mstari wa pili anasema lakini sisi hatukupokea roho ya dunia bali roho atokaye kwa Mungu. Ndiye anatuwezesha kujua. Wewe mwambie nimekuwa nahubiri hivi vitu vingi sana, nimehubiri labda ufunuo, nimehubiri karibu agano jipya lote kwa neema ya Mungu, sio lote lakini tuna vitabu sio vingi vimebaki. Tumehubiri agano la kale na nini. Bado naweza ni vitabu vya Biblia ambavyo sijahubiri bado ni vingi kuliko ambavyo nimeshahubiri, lakini vile vile sehemu nyingi tumehubiri vile vile. Uwezo ukabeza hiyo. Lakini mambo mengi yalikuwa magumu na yale hayakuwa kwa uwezo wangu wala kwa uwezo wako, ni kwa uwezo wa Roho wa Mungu aliyeko ndani yetu.
Amina.
Sio A za seminari za Mungu, ni A. Ana nguvu B, ana nguvu kidogo C. Na mkejeli Mungu wanadamu. Na kadhalika na kadhalika. Tumalize kwa mstari wa mwisho kabisa na tutakuwa tunatufunga kitabu cha Petro wa pili, na ninaanza nikasema tutakapo maliza kitabu cha Petro wa pili, tutasimama kidogo Agano Jipya, tutaenda kumalizia Zaburi. Kwa hiyo tutakuwa tunasoma Zaburi double double kusudi tuzimalize, alafu tukianza tutaanza na vitabu labda vya Yohana nadhani au vya tutakuwa huko huko, lakini ni mbele kidogo kuanzia mwezi unaofuata. Mstari wa 18 katika kufunga Biblia inasema lakini kuweni katika neema, kukua, sio kuweni kutulia, hapana. Kuongezeka, ongezekeni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Kristo, utukufu na yeye sasa na hata milele. Anasema yote hayo niliyokuwa nawaambieni, ufunguo wake, lakini ndo neno hili ni kukua ndani ya Kristo. Kukua ndani ya Kristo nini? Ni kulijua neno la Mungu. Na by the way, hiyo ndiyo dhima kuu mojawapo. Ziko na dhima nyingi nyingi za Petro, vitabu vyake hizi milango hii minane, mitano ya agano la ya kitabu cha kwanza na mitano ya kitabu cha pili. Dhima mojawapo kubwa hasa kwenye hii kitabu cha pili mlango wa kwanza ilikuwa ni knowledge, kumjua Mungu, kujua, kupata ufahamu na ujuzi wa mambo ya Mungu na tabia za Mungu na neno lake. Anasema hivyo ndivyo vita ongezea na kupita salama katika hizo nyakati za Mungu atakapokuwa yuko anatoa hii dunia na mbingu hizi na kuzisuka upya kwenye mbingu mpya na nchi mpya ambazo haki inakaa ndani yake. Amen. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tunashukuru kutuongoza kumaliza nyaraka hizi za Petro. Tunaamini Mungu ataenda kutujulisha kweli na wote wanaweza kujua hii kweli popote watakapokuwa, Bwana ukanene nao. Tunakukaribisha pia katika vipindi vinavyoendelea siku ya leo na hata nyakati zilizoko mbele yetu Bwana. Usituache, tunakushukuru Jehova. Asante Kristo, tumeamini na kupokea yote. Amen.